Ni ngumu sana. Hata golikipa wewe zingatia barani Ulaya. Golikipa namba 1 ikatokea akaumia. Ikatokea golikipa namba 2 akaenda akakava nafasi. Akacheza vizuri katika ubora mkubwa. Yule namba 1 Sheikh anaweza akajikuta anaozea benchi. Pedro anakalili sabu. Yaani sijui ana chuki na wachezaji wake baadhi. Yaani utakuta kuna siku hapa Shwaboy kaubonda mpaka wananchi wakampa zawadi. Uweze amini Shwaboy ya kucheza tena ndo kaja tumemwona leo dakika 88 hapa. Tangu alivyomtoa siku hiyo, na aliingia akacheza vizuri akapewa dambala na Duke Abuya. Alivyoona akapewa hela, sijui ana chuki, sijui imekuwaje, akaachana naye. Yaani mpaka leo ndo yani kaja Shua akaja kucheza leo. Mechi za FA zimepita hapo, sio na kamkumbe gani, hakumpa nafasi ya kucheza. Mwangalie mchezaji wake pendwa Buba Jamieni. Buba mi sioni kama amemwacha mbali Faridi Musa Maliki. Yaani mimi namuona Faridi amewahi kucheza kwenye kiwango kikubwa ambacho sisi tumekiona, ambacho Buba sasa hajawahi kumuona nacho. Na Faridi anaye mazoezini, anaye kila siku anamuona. Yeye anaamini sijui Faridi anza vibaya, Buba ndo anza vizuri. Yaani mimi sielewi. Yaani kama ananichanganya tu. Leo anaenda kumfanyia sabu ya Okwasi kwenye position ya namba 2. Anamuingiza Buba, anaenda kumrudisha Max Nzengeli fullback ya kulia. Analeta mateso na maafa tena. Wakati sisi tuloka nje, mimi nikiuangalia ule mchezo naona kabisa mwalimu alikuwa na uwezo wa kumtoa Frank Assinki akamuingiza Nondo. Timu akaidrive Nondo kutokea nyuma. Timu tayari ilikuwa haina amani kule nyuma. Yaani Assinki alikuwa akienda na mtu hewani, huyo mtu lazima awini mpira. Si umenielewa? Timu inavyoondoka kupiga pasi, kuna namna Bakari anapiga pasi zake, anaitoa timu nyuma kuipeleka mbele. Timu unaanza kuifungulia pale. Halafu sisi, hem tujiulize wana Yanga. Sisi tuna mashindano mengine makubwa ambayo yanatufanya sisi wachezaji wapumzike kiasi hiko. Yaani tuna mashindano gani hapa kwamba leo Bakari apumzike, labda tuna mechi na Al Ahly. Leo Pacome asiwepo kabisa kwenye timu, tusubiri mechi sijui na Piramidi. Sisi tuna mechi na Mamelodi sasa hivi. Sisi ili kombe ndio tunaolitaka. Tumeshangilia pale dhidi ya Simba, Meja Samuel. Umenielewa? Tulichokuwa tunakishangilia tuna alama 5 juu. Zimebaki mechi 10. Hizi mechi 10 kama wachezaji wetu wanapambana vizuri, tuna uwezo wa kuchukua ubingwa. Wasichukulie kwamba ndio tumemaliza ligi. Ligi haijaisha babu. Ili nawaambieni wazi, ligi haijaisha. Hizi mechi 9 zione hivyo hivyo. City kapoteza mechi na Everton. Bado mechi hizi 4 ziishe za ligi ya Uingereza. City anapoteza ubingwa. Lakini bado Uingereza kila mtu atolea macho mpaka sasa, na bado mechi 3. Sisi tuna mechi 9 mbele. Unatupumzisha watu bila sababu. Unamtoa yao, anashambulia, anaonyesha, anapiga wantua, anaomba kwenye chumba, anapiga cross. Kila kitu kinaonekana. Unaenda unatoa mashambulizi, unaenda kuingiza kamkumbe kamkumbe. Oa. Huyu mwalimu aondoke ujue. Tusichukuliane poa.
Mwalimu aende.
Hii timu na sisi tunaumia. Tunakaa majukwani huko, hatuwezi kukaa hapa tunamwangalia mtu anatuletea mpira wake wa ovyo ovyo.
Inaonekana mwalimu anawarudisha kwa Folz kule kukumbuka Malawi.
Shekhe, yani bora hata Folz aliweza akawafunga hata Simba. Yani huyu hadi Simba kanyanyaswa nayo. Huyu mwalimu ananyanyaswa na Simba eti. Folz kamfunga Simba, Andabwile katikati na Simba kaemea juu. Anashindwaje kuipanga timu? Yaani timu unaishindwaje? Umepewa kila mchezaji, kila mchezaji. Unashindwaje kutumia wachezaji? Shekhe, hesabu zake ngumu, yani mpira wake mgumu, watu wakikaa wanaona wanaumia tu, yani uwanja mzima. Ina maana mashabiki wote wa Yanga hawajui mpira. Kwa hiyo yani watu wanamwona yao anatoka, wanapiga kelele uwanja mzima, afu sisi tusiseme.
Lakini uongozi wa Yanga waliliona hilo, ndio maana wakamletea Moalin kwenye benchi.
Shekhe, kama aliletewa Moalin na mambo yakaenda vizuri, sasa hivi anaonekana kama yeye ndo ana sauti kubwa, kwa sababu mimi sasa siwezi nikakaa hapa nikamlaumu Molin. Molin ni kocha msaidizi. Siwezi nikakaa hapa nikaenda kumlaumu yule Malawi. Mimi siwezi. Head coach ni nani? Pedro Gonçalves, timua. Na kama nitakutana naye hata Manzese atakula kofi. Mtimueni mapema. Aondoke atafute kwa hapa kwenda. Sisi hapa tena tu. Huyu mwalimu kama tutakuwa naye mechi ya tarehe 9 hapa patakuja kuzuka zogo hapa. Pataleta shida hapa. Watu waende wakamalizane naye. Hatutaji mwalimu wa namna hiyo, mwalimu ambaye hawezi kusoma mchezo wa nini sasa? Mna discuss nini? Si tuna mechi hapa tarehe 9 na Coast sijui.
Yes, na
Coast unajua sio timu ya kawaida kawaida. Coast na Simba Yaani wanapewa kila kitu. Coast na Simba Sports wana uwezo, wana nguvu ya kuzungumza, wakatufanya sisi tukae kwenye matata hapa KMC. Na hapa Simba shatoa na Coast 2-2 kama mnakumbuka. Msimu uliopita Coast na Simba 2-2 hapa. Simba anapoteza ubingwa. Tuna mechi na Coast, wasichukulie poa. Mwalimu huyu sisi mashabiki tumeshatosheka naye. Alichotupa katugea, kwanza hajatupa chochote, aondoke na nguo zetu aziache. Kama ana nguo za Yanga kapewa bure, avue aziache pale klabuni. Aondoke na nguo za kawaida kabisa, airport avae hata suti.